The MP is worried about the DP's life, after he was humiliated recently by the Interior Security Ministry.
Akaambiwa sasa, wewe deputy president, yes, lakini sasa ile kazi yenye ulikuwa unafanya wacha tupatie watu wengine. Akakubali, hakucomplain. Ingekuwa wale watu wengine, mnakumbuka walikuwa wanalia hata maneno ya nusu mkeka, nusu mkate, sijui nini nini. Yeye anaacha, ikafika mahali kwingine, ukitembea na William Ruto unashikwa. Sisi wote, mimi niko na kesi na kila mtu hapa, wengi hapa wako na kesi. Sasa imefika hata kutengeneza marafiki na kufanya kazi yako private na kusema mimi nataka kusafiri mahali fulani ni shida. Kuna shida mahali katika nchi yetu, na hiyo ndio hiyo story nasema ya Balaam. Na tuambie His Excellency Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, he swore na aliinua Biblia akasema kwamba ata protect life na ata protect kila mtu. Please get back to what you swore. Get back to what you swore on. Get back to that root cause. The root cause. Na, it's not too late to mend fences. Get back to that. Because you told us about Big Four, about housing, about manufacturing, about job creation. We are not talking about that anymore. For 4 years, you've been fighting everyone, everybody. Miaka hiyo unapigana na kila mtu mpaka watu wadogo, mpaka askari, mpaka kila mtu unapigana na yeye miaka 4, miaka 4. Alafu baada ya kumaliza BBI ndio ukakuja by force. Tukakwambia hapana, wacha hiyo, wacha hiyo, wacha hiyo, ikapotea. Haya, naenda kotini tena itapotea hiyo 20th August. Sasa makosa ya William Ruto ama makosa yetu ni gani? Kawanjiku sio sisi tulimpigia kura, ni watu wa Kiambaa walimpigia kura. Wacha hasira bwana. Sio sisi tulimpigia Kawanjiku. Sio sisi tulipigia hawa MCA wenye walichaguliwa. Sasa hiyo ndio kitu tunashinda tukisema please we go slow. Na saa hii mimi niko na uoga na ndio maana nimesema niko na hasira. We are praying for the deputy president with the direction this country is taking. Mpaka ati kila mtu akiwa anafikia deputy president ama akiwa hata foreigner mnaanza kumuita terrorist. I am fearing now, mimi kivyangu, I am fearing for deputy president's life. And if anything happens to deputy president today, I'll say here that Uhuru Kenyatta will be held responsible. Na ni vizuri tumwambie hiyo. If anything happens, when you start turning every person close to the president, sasa mpaka unaanza kumuita terrorist, are you trying to tell us because terrorists wanamalizwa? So you are getting closer to deputy president na kuanza kumwattack. I mean really, he could be soft but sisi mafans ndio tunaumia. Yeye anaweza kuwa mpole, lakini mimi Osoro siwezi nyamaza. Asante sana. Mimi naitwa Osoro, mbunge wa South Mugirango. Thank you.